Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekiposti Poshy Queen. Kama unavyoelewa kwamba hapa bwana kuna history ambayo ipo kati ya Poshy na Harmonize Konde Boy kwa muda mrefu sana, na this time around bwana, jambo ambalo wamekuwa wakilifanya bwana, kwa kifupi tunaweza kusema kwamba limekuwa likiwatatiza watu wengi sana. Umeona bwana eh? Ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kikiwatatiza watu wengi sana kutokana na kwamba tunafahamu kwamba hawa wawili walikuwa wapenzi, lakini tayari mahusiano yao waliamua kuyasitisha wenyewe kutokana na sababu ambazo hawakuamua kuziweka wazi. Lakini at the end of the day ni kwamba hivi karibuni bwana, tumeshuhudia kuona kwamba Poshy na Harmonize japokuwa wameachana, lakini tunaona wakiwa wanashirikiana katika malezi ya watoto. Tunaona wamekuwa wakishirikiana katika malezi ya watoto wao. Umeona bwana eh? Kitu ambacho kimefanya watu wengi sana wawe surprised ni kwamba tumeona kwamba Poshy na Konde Boy wamekuwa wakishirikiana katika malezi ya watoto wao. Yaani kwamba Harmonize tulikuwa tukimuona wiki iliyopita amekuwa akienda shopping na mtoto wa Poshy pamoja na binti yake Zuu. Tunafahamu kwamba Harmonize mtoto wake ni Zuu na Poshy ana mtoto wake pia wa kike, lakini wote hao tuliwaona wakiwa wako na Harmonize shopping. And then this time around tena tumekuja kushuhudia tena kwa mara nyingine tumekuja kushuhudia tena kitu kingine ambapo this time ni kwamba tumemwona Poshy sasa akiwa yupo na mtoto wa Harmonize. Yani Poshy amekuwa yuko closer na Zuu ambaye Zuu ni binti wa Harmonize. Umeona bwana. Kwa hiyo hii posti ya Poshy akiwa yuko na Zuu na watu wakikumbuka na kwamba wiki iliyopita alionekana Harmonize akiwa yuko na mtoto wa Poshy, watu wameanza kujiuliza kuna nini ambacho kinaendelea. Hawa wawili huenda labda wakawa tayari wamesharudiana, lakini hawajaamua tu kuweka mambo bayana, au wameamua tu kuwa marafiki kutokana na kwamba watoto wao wanapendana. Yaani Zuu na mtoto wa Poshy ni marafiki, kwa hiyo imebidi na wenyewe pia kama wazazi wawe marafiki. Ndio maana tunaona kwamba Poshy ana spend time na Zuu na pia vile vile Harmonize naye pia akipata time ana spend na mtoto wa Poshy pamoja na Zuu, wanaenda shopping na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo page nyingi sana kiukweli zimekuja kureact kuhusiana na swala hilo. Kwa mfano hapa kuna page ameandika kwamba bwana, wameamua watu changanye baada ya kuona kwamba Poshy akiwa yuko na Zuu. Wakaandika hapa kwamba wiki iliyopita Harmonize alikuwa yuko na watoto wake akiwemo mtoto wa Poshy Queen ambaye waliachana hivi karibuni, na wote wawili waliweka wazi kuhusiana na swala hilo kuwa wameachana. Aha. Lakini wameanzia hapa, lakini hivi karibuni tumeona kwamba Harmonize amekuwa karibu na watoto wote wawili akiwemo mtoto wa Poshy na Poshy pia amefanya hivyo hivyo akiwa yuko karibu na mtoto wa Harmonize. Wameanzia hapa kutuchanganya mashabiki kwa kuona Poshy akiwa yuko na mtoto wa Konde Boy aitwaye Zulea. Wawili hawa mpaka sasa hivi bado hawajafunguka chochote kuhusiana na mahusiano yao yapo katika status ipi. Umeona eh? Akiwa anamaanisha kwamba hatujajua bado mpaka sasa hivi kwamba hao wawili wamerudiana au la, kwa sababu tumeona wote wakiwa na hangout na watoto hawa wote wawili, yani kwamba Poshy na mtoto wa Konde na pamoja na mwanae. Konde naye pia tunamuona yuko na mtoto wa Poshy pamoja na mwanae. Umeona bwana. Kwa hiyo watu wengi sana wamekuwa wakijiuliza. So kuna page nyingine hapa pia wameandika kwamba bwana, kuna kitu kinaendelea, wameamua watufiche, ila narudia tena kwamba mtanikumbuka hapa hivi. Imagine juzi huyu mtoto alikuwa kwa Tembo na leo hii yuko kwa Poshy. Umeona? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo kutokana na huu karibu, wadau wengi sana wamekuwa wakijiuliza na kuhisi kwamba huenda Poshy na Harmonize bwana wamerudiana, lakini hawajaamua tu kuweka mambo wazi. Maana Poshy naye pia ameposti akiwa amemkumbatia mtoto wa Harmonize Zuu, na akaandika hapa caption kwamba amesema kwamba cha kudeka, kwamba Zuu anadeka sana kwa Poshy. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo hapa bwana, kuna wadau wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hii issue. Kila mtu ameeleza jinsi ambavyo yeye anavyoliona hili swala au anavyolichukulia kwa namna moja au nyingine. Miss Reni amesema kwamba Mungu wangu, wambea tutaweka wapi sura zetu kama wamerudiana? Kiukweli watatuvua nguo. Kwa mtu amesema kwamba bwana, wadada wenye makalio bwana wasijali, kila mtu atamlea Zuu. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo. Kwa mtu mwingine hapa anasema kwamba kiukweli hawakuachana hawa, ila tu ilikuwa ni kiki, subirini muone. Kwa mtu anasema bwana Stan Bakora na Mwijaku wataweka wapi sura zao na wataingiaje pale Konde Village? Umeona bwana, Ni kwamba wadau hapa wamekuja kuuliza kwamba Stan Bakora na Mwijaku, iwapo kama Harmonize akiamua kurudiana na Poshy, je, wao wataingiaje pale Konde Village nyumbani kwa Harmonize? Maana wenyewe bwana wameonekana wazi kabisa kwamba walikuwa wanaombea kweli kweli mahusiano ya Harmonize na KAJALA yarudi. Umeona eh? Kumbe bwana Harmonize anataka kurudisha mahusiano na Poshy. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiukweli bwana kwa namna moja au nyingine kinaweza ikawa kimewaaibisha sana hawa wakina Mwijaku, kwa sababu mahusiano waliokuwa wanayataka ya Harmonize na KAJALA yamekuwa yamegonga mwamba na Harmonize ameamua arudi kwa Poshy. Kwa hiyo itakuwa kidogo ni issue, okay? Kwa mtu mwingine hapa amekuja kuweka comment, nataka nisome tena hapa comment nyingine ambayo imejitokeza. Kuna mdau hapa amekuja ameandika kwamba bwana Konde, kabla kuachana rasmi lazima uende round 2. Ndo muachane then akurudie alafu ndo mnaachana mazima. Kwa mtu ameandika hivyo, umeona? Umeona bwana, kuna wadau wamekuja kuandika hivyo wakiwa wanamaanisha kwamba Harmonize sasa hivi ni kama vile amekuwa na tendency mpya au amekuwa na tabia mpya kabisa kwamba akiwa katika mahusiano na mwanamke wakiachana lazima warudiane kwanza alafu ndo waachane mazima. Umeona, kwa sababu hiyo pia ilisha kujionyesha kwa KAJALA. Umeona, kwa KAJALA bwana ni kwamba Harmonize aliachana na KAJALA then akawa katika mahusiano mengine then akarudi tena kwa KAJALA alafu ndo akaachana mazima. Kwa hiyo hicho kitu wadau wanahisi kwamba huenda kikajirudia tena kwa Poshy. Kwa ndugu anasema bwana, ila Zuu amefanana kweli na baba yake. Kwa mtu anasema bwana, nilijua tu hawa lazima warudiane. Kwa mtu anasema kwamba bwana, wambea sasa itakuwaje waliokuwa wanataka KAJALA arudi kwa Konde. Kwa mtu anasema kwamba bwana, supu ishatiwa amila. Ehe, kazi kwisha. Kwa mtu anasema bwana, hapo bwana kilichomrudisha jamaa nadhani kila mtu anakijua. Kuna mtu anasema bwana, watajua wenyewe. Kizuri ni kwamba wana enjoy maisha na Christmas hii. Haya, mtu mwingine amesema kwamba bwana, bora wamerejeana tu, walikuwa wanaendana, acha tu waendelee, lakini kwa upande wa KAJALA jambo lishashindikana. Kwa sababu bwana, mtoto kama Poshy unamwachaje yani? Hadi Mungu mwenyewe pia atakushangaa. Kwa sababu bwana, huu sio kwa mtu amesema kwamba kiukweli nilipomuona Konde na mtoto wa Poshy tu kwa mara mbili hivi walivyokuwa wako supermarket, nikajua kabisa kwamba hapa wamesharudiana. Umeona, kwa kuna watu wanahisi kwamba kuna watu wanadai kwamba alishasanuka kitambo kwamba walivyomuona tu kwa mara ya kwanza mtoto wa Poshy yuko na Harmonize. Maana hata siku ya Christmas ni kwamba Harmonize alipiga picha akiwa yuko na watoto wote wawili. Harmonize alipiga picha akiwa yuko na Zuu, lakini pia vile vile alikuwepo yuko na Konde. Sorry, Zuu pamoja na mtoto wake. Kwa hiyo mtoto wa Poshy yani. Kwa hiyo Konde alipiga picha na watoto wote wawili pamoja na mtoto wa Poshy. Kwa hiyo mpaka pale watu walikuwa wameshaanza kuhisi kwamba kuna asilimia kubwa sana hawa wawili bwana wako pamoja. Umeona? So hivyo ndivyo situation ilivyo. Ukiwa kama mdau, hebu tuwekee maoni yako. Issue ya Harmonize kuonekana na mtoto wa Poshy na Poshy naye pia kuonekana na mtoto wa Harmonize, unahisi kwamba wawili hawa watakuwa wamerudiana au la? Weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.